Karibu mwanamichezo kupitia Cawabe Media, sehemu pekee ambapo unapata utondoti wa kiakinifu wa taarifa za kimichezo. Niko na mzee wangu shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, mzee Mchachu. Hapa tunakwenda kuzungumza mustakabali mzima wa timu yake kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kupigwa kule visiwani Zanzibar siku ya tarehe 1. Itakuwa ni Jumapili tulivu kabisa, mwezi mpya, mwezi wa tatu. Jana Simba wamepoteza mchezo wao, I mean wametoa sare ya mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji pale jijini Dodoma. Tuanzie hapo mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Salama tu.
Afya ipo mzee wangu?
Alhamdulillah wazima.
Sawa, tuanzie hapa. Jana sare ya 0-0. Timu yako inakwenda kuelekea dhidi ya Young Africans. Sare umeipokeaje mzee Mchachu?
Sare nimepokea sio vibaya, nimepokea vizuri. Kwa bwana, na mara kwa mara ligi ni ngumu. Kwa maana naweza kusema kwamba timu ndogo kaidharau. Kwa jana kwa kweli Dodoma Jiji wametubana, mwana ikabidi tutoke nao ni draw. Sasa hivi mpaka sasa hivi tushapoteza pointi 7. Mwana tunaelekea mchezo wetu wa dabi kati ya sisi na mtani. Mechi ya dabi mimi nakwambia ni kweli, kila siku nakwambia mechi ya dabi haitabiriki. Umeona, wakati wowote linaweza likatokezea jambo lolote. Kweli mpinzani ashatufunga mara 6 na anasema hivi vile vile atatufunga tena mara 7. Umeona, mimi kwa kweli matokeo aina yoyote, mimi mtu wa mpira, matokeo yoyote mimi napokea.
Mpira.
Lakini mimi nasema umeona bwana, dakika 90 ndio tutaamua nani mshindi na nani ataweza kula daku ama asiweze kula daku.
Ndio.
Umeona bwana, hiyo dakika 90 ndio zitatuamulia nani. Maana mimi kama mimi nikifungwa, kweli nasema daku nitashindwa kula siku hiyo
Kumbe mzee Mchachu ukifungwa Simba inakuvuruga kabisa.
sana. Maana mpaka juzi juzi hapa kuna mechi ile ya kimataifa nimetoka uwanjani natafuta gari sioni.
Ndio. Nakumbuka nilikuwepo uwanjani pale.
Mnakumbuka eh? Mwana bwana, mitandao yote dunia nzima, Mchachu bwana akapoteza gari.
Imetaja.
Wengine wananipigia simu wananiuliza, wa vipi mzee Mchachu, gari umeiona? Naambia gari umeiona
Simba inavyokuvuruga.
sana tena
Kwa hiyo mzee Mchachu nataka kuniambia kwamba asilimia kubwa ya furaha yako imetawaliwa na Simba.
sana. Mimi wala vilabu viwili tu, wala ni Simba na Liverpool.
Simba. Basi.
Mimi vilabu viwili hivi bwana vikifanya vibaya na mimi nakuwa marage nisini kwa mbele mgonjwa
Lakini Simba imekuwa zaidi.
sana kwa mwaka huu, miaka sio huu tu peke yake, huu mwaka 5 sasa. Unaona bwana, tumepoteza ubingwa miaka 4, hatuna kikombe chochote. Umeona bwana, kwa kweli nachokiomba mimi kweli, tunasema tunatengeneza timu sawa, lakini kwa mwakani mambo yabadilike.
Yaani msimu ujao sasa hapo itakuwa makubwa zaidi.
Umeona, maanake ikiwa tutapoteza poteza namna hii mechi, hata ile ladha ya mpira tena hamna tena, inapotea kabisa.
Inapotea hata dabi yenyewe inakuwa ni kama sasa hivi Young Africans tunaona kama wanawamudu, wanatamba kila kona kwamba hawa wanakuja Zanzibar tunawafunga tunarudi zetu bara.
Umeona, kwani sisi tulicheza nao Zanzibar mara ngapi? Si tuliwafunga?
Na kule historia yenu inawabeba kule.
Si tuliwafunga sisi Zanzibar mara ngapi?
Nakumbuka.
Umeona? Sasa wao leo wameupeleka mchezo Zanzibar, sio mbaya. Umeona bwana? Tutaangalia dakika 90 nani ataamua mshindi kwa nani.
Lakini mzee Mchachu wewe mwenyewe sasa ukiitizama Simba yako ukimulika vizuri na ile Simba unayojua ya zamani ambayo ilikuwa bora sana na hii Yanga ya sasa hivi unaona kabisa mpinzani wangu natoboa ama kuna mtihani kidogo nauona.
Siwezi kukwambia mimi, nishakwambia dabi haitabiriki mwanangu.
Ndio.
Dabi haitabiriki kabisa.
Haitabiriki.
Wanaweza wao wakacheza uzuri, sisi tukacheza vibaya tukashinda sisi. Sisi tukacheza vizuri, wao wakacheza vibaya wakashinda wao. Ndio maana mara kwa mara dabi inapokuwa.
Wale ambao wanalalamika na kutoa sasa maoni yao kwa maana ya wachambuzi wakisema kwamba Simba anacheza vizuri lakini eneo la mwisho sasa kwenye kumalizia imekuwa mtihani. Wewe nao hujaona changamoto hiyo?
Unajua, lazima nikwambie ukweli. Mara timu kila mwaka wanaivunja. Mara bwana wachezaji wanauzwa, wachezaji wanaamua wenyewe kuondoka saa nyingine. Sasa ile timu mara inachukua muda. Itachukua muda mpaka kukaa kwa pamoja.
Kutulia.
Kwa hawa wachezaji watano tuliwasajili dirisha dogo, mimi nasema wachezaji wale wote wazuri. Umeona?
Wewe usitarajie kuona wanauzwa tena.
Kabisa. Mara bwana, mabadiliko unauza wachezaji mmoja wawili, saa nyingine hata vilabu wa nje, sio unauza timu nzima.
Watu 6 8 unawauza.
Unauza wafikiri timu itafanya vizuri.
Kwa hiyo kwa kifupi mzee Mchachu, Umeridhishwa zaidi pia na uongozi namna ambavyo wamefanya kwa dirisha dogo wachezaji wa kinani Setura Lebaseke?
Sana tena, na wachezaji wale kama kwa tumewasajili dirisha dogo, umeona kwenye klabu bingwa Afrika, si tukiingia kwenye robo finali kwa wachezaji hao wale tuwasajili wapya, lakini kutokana na wachezaji tulikuwa nao mechi tatu kushapoteza, mwa kuchelewa, ukaja tena hapa tena ile mechi ndio imenichanganya ile draw 2-2, ile mechi kwa tumeshinda, alafu tumekuwa zetu Angola.
Wamechelewa. Karudi.
Angola tumekwenda tushapata pointi 3 na Angola tukipata pointi 3 6, na hapa tukipata pointi 3 9, sita tukaenda kwenye makundi.
Ungeondoka. Mpaka sasa hivi tunasema Simba iko robo finali.
Sasa mimi sio kama mtani anahesabu
Makundi.
mashini kwa anatumia kwa kuleta, mimi hapana.
Tumia calculator.
Miaka yote ya nyuma sisi tufanye mambo haya.
Vipi mzee Mchechu, kwa upande wa pressure sasa ya mashabiki, kwa maana ya kwamba Young Africans hivi sasa yuko kileleni akiwa amekuacha wewe alama takribani 8.
Saba.
Ni 5, I mean 5. Ehe, kwa maana ya kwamba ikitokea mchezo wa dabi sasa ukapoteza zinafika 8 tena. Pressure yenu mnaona kabisa sasa msimu huu mnatoboa ubingwa.
Mimi siwezi kukuambia kwamba ubingwa tutachukua kwa sababu ni bado. Umeona bwana?
Na alama zao hazikutishwa hizo alama.
Mwazi 5 kwa mchezo wa nini? Umeona bwana? Pointi 5 ni kitu ndogo sana. Umeona bwana? Mechi muhimu hii tusipoteze. Umeona bwana?
Ya dabi.
Hii ya dabi. Maana tukiipoteza, umeona? Si tunacheza Zanzibar, tunacheza Zanzibar. Mimi nasema washabiki wangu na wapenzi wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao, lakini wakubali matokeo yoyote yatatokea. Sio tunafungwa baada ya kurudi Dar es Salaam watu wakwenda Pemba.
Watu wanachanganya mazingira tena.
Wacha wakubali matokeo, warudi kama kawaida, ndio mpira.
Mnaendelea na timu na ligi na mechi zingine.
Usikubali kushinda, sio mshindani. Sio unafika tena bandarini pale hao hao hao.
Naonaga wanazomea.
Wavuvi wote wakusomeni. Mimi kwa kweli hiyo mechi sitakwenda.
Wewe Zanzibar utokee kabisa.
Sitakwenda Zanzibar kutokana na kazi zangu.
Kwa nini sasa uende?
Mwa kazi zangu na biashara zangu zinaanza usiku.
Uko busy.
Umeona? Na Ramadhani, umeona? Kwa mechi inachezwa at least mapema, umeona, unaweza kusema mimi nakwenda na nageuza. Lakini itabidi ulale tu. Umeona?
Ndio.
Lakini mimi naitakia kila la heri mwa timu yangu ya Simba, umeona, ifanye vizuri, umeona bwana, tuweze kushinda hii mechi.
Unadhani mzee Mchechu mara nyingi wapinzani wenu unawashindaga wapi?
Yanga sio baya. Lazima mimi nizungumze, mimi lazima nizungumze kitu ukweli hasa.
Wana timu nzuri.
Timu yao sio mbaya, timu nzuri. Baadhi ya wachezaji majeruhi wengi, upande wao saa nyingine, lakini timu sio mbaya.
Mjukuu wetu umemridhisha Simba?
Au mjukuu wangu tena Simba. Simba lakini
Unaitwa nani? Ngoja tumsalimie kidogo. Unaitwa nani? Nani?
Sen.
Hussein. Babu amekurusisha Simba wewe.
Mwenyewe.
Unaipenda Simba Yanga?
Simba.
Simba. Umemfuata babu au umeipenda mwenyewe?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Mchezaji unamkubali sana baba.
Ha?
Mchezaji unampenda? Wajui? Haya bwana zangu tuendelee.
huyu bwana katika Ulaya Man City, mjukuu wangu.
Man City.
Tuna upinzani mkubwa ndani. Wow. Kuna Man City, kuna Manchester.
Kwa hiyo mzee wangu umesema Young Africans wako bora sana.
Sio baya, mama Yanga wazuri, lakini sasa Yanga kinachowaponza Yanga. Mimi nakuambia ukweli sasa.
Kitu gani kinawaponza Yanga?
Maneno mengi
Wanaongea sana.
sana. Umeona bwana? Wanaongea, mimi siwezi kumtaja nani nani nani. Wanaongea mpaka wanachama wao. Wanapoongea maanake
Wanachama au viongozi?
wanachama bwana, viongozi waongee sana, wanachama wanaozungumza sana. Maana huu mpira swali nakwambia alikuwa juu ngoje chini.
Ngoje chini.
Umeona bwana? Iko siku tabadilika mambo. Umeona? Sio lao leo kila saa wao.
Au sio kwamba ni muda wao sasa wa kutamba kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnatamba kwa miaka ile minne iliyopita?
Sawa miaka 4, lakini sasa hivi wao, umeona bwana? Wao sasa hivi sana. Umeona bwana? Wanakwambia ubingwa Simba wasahau. Simba wasahau ubingwa miaka 30.
Ndio nilisikia.
Umesikia? Wanasema mpaka mama atapoondoka kwenye
Mpaka hiyo mwarezi mwingine.
haya marais mwingine. Umeona? Sio unasikia bwana?
Nawasikia.
Umeona bwana? Sasa sisi tunangojea.
Matokeo yote mimi nimekwambia, mimi nimekubali.
Lakini unadhani, unajua mzee wangu, hii jeuri ya Yanga hii imeletwa na nyie kuwaruhusu nyie kufungwa mara sita.
Sasa hiyo bila kusema wewe. Mimi hakuna kitu kinachoniuma kama kufungwa na Yanga mara sita. Hata wakati huo alikuwa kakangu timu manager wa Simba hajatufunga Yanga mara sita. Kakangu kafunga Yanga goli 6 mwaka 76. Timu manager wa Simba alikuwa Muchacho bwana. Mwana Abdurahmani Hamisi Muchacho, Mungu amrehemu kama ashafariki. Na mpaka leo rekodi ile haijavunjwa.
Mpaka leo.
Labda sisi wameivunja ile rekodi ya kutufunga mara 6. Na hii tena tukifungwa mara 7. No, itakuwa tena ndugu yangu tena.
Sasa mzee wangu, mimi kama na mwanzo ulisahau gari ulipoliweka. Safari hii Yanga sasa ikikufunga utasahau nini tena?
Hii mara pili mimi bwana.
Mara ya pili?
Hii mara pili. Mara ya kwanza ile mechi tulicheza na Yanga mpaka half time wakatufunga goli 3. Mimi nikatoka mpirani. Umesikia bwana?
Ni ile mechi mkaja mkarudisha tena tatu.
Nakupa story, nikatoka zangu mpirani. Mimi nakwenda Upanga kwenye shughuli zangu. Basi mwanangu wewe siku ya kuja huwezi kuamini. Nilijikuta niko feri mimi. Umeona bwana? Narudi nakata Upanga, Simba anapata goli la pili. La kwanza. Baadaye Simba kapata goli la pili. Baadaye niko kazini pale. Umeona bwana? Ikapiga free kick na mchezaji wa Mzanzibari. Mwana bwana, goli. Umeona bwana? Mwana matokeo ndio haya mwana bwana. Lazima niyakubali.
Mzee Mchacho, tumalize. Pale Young Africans mchezaji gani ambaye akiwepo uwanjani unasema ah, huyu ndo anatusumbuaga?
Nasema kwa line yao wote sio wabaya.
Foreigners wale.
Wale wote wazuri. Mwana bwana. Dube sijui yule mnasema nani mwingine Pacome sijui na Maxi, alafu nasema yule mchezaji Yule jamaa beba pima.
Pacome yule. Maxi. Kuna mwingine Depu sasa hivi anaitwa. Mbavu mbavu.
Haya, yule kama zamani mchezaji wa Simba Manueli.
Wanafanana fanana.
Kwa leo mwanangu sina mengi. Mwana bwana, Mungu ibariki Simba tarehe 1 ishinde. Mwana naambia wanachama usikate tamaa.
Shukrani sana mzee Mchacho.
Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Shukrani sana.
Asante.